Ulimwengu wa giza nao ni ulimwengu wa roho, hauonekani. Nguvu za kichawi hazionekani, ni nguvu za giza. Na angalia, zinaitwa nguvu. Hata tunavyopewa mamlaka kwenye ile Luka sura ya 10 mstari wa 19, Mungu anatupa mamlaka, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Alafu anasema na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo ni nguvu wanazo, na hizi zinaweza zikakufanya ufanikiwe. Kama vile ambavyo ulimwengu wa roho wa nuru ni nguvu na haionekani. Isaya anasema mje mnunue mle bila fedha, bila thamani, haionekani, lakini inakupa mafanikio. Nazo ni nguvu za giza na hazionekani. Na jambo la pili nalotaka pia uone hapa ni kwamba inawezekana hii fedha yako ambayo hawa ndugu wanatumia, jambo la msingi sana, inawezekana hii fedha ambayo hawa ndugu wamefanikiwa nayo kutoka kwenye nguvu za giza ikakujia mkononi mwako kupitia biashara au kupitia kazi kama mshahara. Na jambo moja nataka uone hapa ni kwamba uwe na uhakika itakuwa imebeba roho. Kama kuna mtu amefanikiwa kama hawa ndugu, na amefanikiwa kwa jinsi ya uganga, kwa jinsi ya kichawi, amekuwa na hazina ambazo hazina mwisho, wana utajiri mkubwa hauna mwisho kwa sababu ya nguvu za giza. Fedha yao imebeba hiyo roho ya nguvu za giza, na kwa sababu imebeba hiyo roho ya nguvu za giza, ikija mkononi mwako uwe na uhakika inakuja na hiyo roho. Na ikija na hiyo roho, kumbuka fedha, roho ina nguvu kuliko umbo, kuliko nafsi, inakuja na maamuzi yake. Na ndio maana unapata fedha pengine hauoni mafanikio. Chanzo cha hiyo fedha, roho iliyobeba chanzo cha hiyo fedha inaamua matumizi yake. Unapata fedha inaisha, haujui umeitumiaje, hauoni ulichoitumia. Roho iliyobeba hiyo fedha inakuja na nguvu ya kuamua hiyo fedha yake itumike namna gani. Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 22 inasema, fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Fedha yako, hiyo ni Isaya 1:22. Fedha yako imekuwa takataka, fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji, imechakachuliwa. Fedha yako imekuwa takataka. Kwa hiyo fedha ambayo inapatikana kwa roho ambayo ni ya giza kwenye ulimwengu wa nuru inaitwa ni fedha ambayo imekuwa takataka. Maana yake haina thamani. Na kwa hiyo ikija, mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kutokukufanikisha. Mwisho wake, mstari wa 12 nasema utashushwa chini. Unaweza kufanikiwa kwa muda ukaanguka kama ndio umetumainia hayo mafanikio. Kama imekuja kwako ambaye hukutumainia hayo mafanikio, lakini chanzo chake ni hiyo roho, inaweza ikaja pia ikakufilisi, ikaleta uharibifu kwako.